Bwana mtazamaji wa Radio 7, mimi naitwa Pablo Mdatini, ili hapa ni zogo la soka. Tuko live bwana, tuko mita fulani hivi ya Tegeta Nyuki. Bwana, maskani inajulikana kama Tegeta Nyuki Getini.
Tegeta Nyuki getini.
Tuko hapa bwana kupiga stori mbili tatu kuhusu ligi kuu Tanzania bara. Inarejea kesho, michezo miwili ya kibabe sana inapigwa. Mnyama atakuwa yuko Tabora, wakati huo Dar es Salaam Young Africans wao watakuwa wako Dar es Salaam hapa hapa kuwakabili KMC. Stori ni nyingi. Kumbuka kubwa linalokutanisha hapa ni kwamba tunataka tujue kauli ya kocha wa Yanga kusema ligi yetu dhaifu. Je, ni kweli dhaifu? Na kama ni dhaifu, kitu gani atakuwa tufanye ili ligi yetu isionekane kuwa dhaifu? Mzee, nakuaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana wewe gusa achia au baya ubwela?
Amegusa chia.
Gusa achia. Bwana, kimataifa chali.
Nakubali. Asikubali kushindwa sio mshindani.
Unadhani nini kimefanya mpaka kimataifa chali?
Ni mistake tu ndogo ndogo, migogoro ya hapa na pale. Fighting spirit kwa wachezaji ikapungua mpaka tukapoteza ile michezo. Lakini kama ningekuwa fighting spirit iko ile ile ya mwanzo, I mean usingetoka, tungekuwa mpaka sasa hizi.
Bwana, hii kauli ya kocha wa Yanga kwamba ligi yetu dhaifu baada ya kutolewa kimataifa, mzee, unakubaliana nayo au unakataa?
Kwa upande wangu mimi siwezi nikasema kwamba ligi yetu ni dhaifu. Kwa sababu wanakwambia bora ni cha kwako, kibaya ni cha kwako pia. Naelewa. Sijajua yeye alitumia consideration gani mpaka akapata hayo majibu. Naelewa mzee. Lakini kwa upande wangu mimi kama Mtanzania, mimi ligi yangu inazidi kupanda siku hadi siku kwa sababu nilikotoka sio sawa na sasa nilipo.
Kwamba Melody anatoka ligi bora nje ndani mwaka jana mnyama na nani Dar es Salaam Young Africa na amevimba naye nje ndani. Unasemaje ligi yetu, kocha anasemaje dhaifu hapo?
Ligi yetu si sio dhaifu. Kama ulifuatilia ile mechi, wewe mwenyewe pia mjomba ni shahidi. Ile pale mcheza kwao
Utunzwa.
ina maana wachezaji viongozi wa Yanga wameshindwa kucheza na ile game kama walivyotakiwa kucheza. Kwa sababu ukubwa wa mechi atakuwa ucheze nje na ndani. The way wameshindwa kupambania haki yao basi, lakini wao wenyewe wameelewa nini kimefanyika.
Bwana mzee, mambo vipi?
Unyama kama kawaida.
Kama kawa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Fash MC.
Fashi MC, wewe ubaya ubwela gusa achia.
Ah, baba ubaya ubwela.
Ubaya umerudi. Bwana, kauli ya kocha wa Yanga wewe ukiwa kama mtani wao kwamba ligi yetu ni dhaifu. Ni kweli ligi dhaifu au maneno tu baada ya kutolewa?
Unajua kuna watu wengine unaweza ukawatukana kwa sababu anatuletea mambo ya ajabu. Ligi anasema dhaifu. Ligi yetu sasa hivi ipo namba ngapi?
Kwenda namba 5 tunatafuta tatu bora.
Namba
5 tunatafuta tatu bora.
ngapi tumezipiga?
Nyingi.
Tumuulize vizuri, labda akaumwa uchizi, hajui.
Bwana, hii safari yenu ya robo mnaiona vipi? Uko nusu mtatoboa na mpaka fainali kabisa? Maana Yanga wanasema ili mkae meza moja kuzungumza, fikeni fainali.
Sisi hatuchezi kwa sababu ya Yanga, au si ndio? Sisi tunacheza mpira kwa nafasi yetu na kila kitu kinaenda stage nusu, si tunafika. Alafu tukishafika nusu, njoo tena hapa utuulize, je, nusu na nili finali mnaenda? Hatua kwa hatua nakwambia nusu tunafanyaje?
Mnatoboa.
Tunatoboa. Yani siko wazi kuna nani wa kumzuia mnyama.
Bwana, kesho dhidi ya Kagera Sugar kwenye dimba la Mwenge pale, mzee wangu, unaionaje mechi? Matokeo upande wako yatakuwepo mazuri kweli?
Sasa mjomba, mimi nimeshinda mjomba. Mimi nimeshinda game ya kesho mjomba.
Mechi imeisha.
Mechi ishaisha mjomba. Hamna kuweza kunizuia. Wao wenyewe wanajua pointi zangu.
Ubingwa huu yani hauna pa kwenda.
Nimekwambia hivi, pointi zangu wanazo wao.
Wewe bwana, sio nawatisha.
Nimekwambia hivi, pointi zangu wanazo wao. Nisikize mimi mjomba. Njoo mwisho wa ligi tena hapa.
Wanazo wakina nani?
Simba wanao, pointi zangu mimi wanazo Simba.
Simba kakuzidi alama moja.
Nimekwambiaje? Pointi zangu wanazo wao. Nisikize mimi mjomba. Pointi zangu wanazo wao.
Kwa hiyo ataongoza we.
Yaani kama baskeli ya miti. Unajua baskeli ya miti inavyoenda ile. Ndo kama Simba ilivyo mjomba. Gari limewaka mjomba.
Kwa hiyo nakwambia ule mwendo wa 5-5 unaendelea.
Kwani wewe nimekwambiaje mjomba, gari limewaka, pointi zangu wanazo wao, wenyewe wanajua. Yeye kaja kunifunga mara mbili mfululizo.
Bwana, mimi nitarudi Jumatatu hapa.
Mjomba rudi, pointi zangu wanazo wao. Yeye kasha kunifunga mara mbili mfululizo. Huku na kasha kunifunga. Mimi nimemfunga mara ngapi?
Hajawahi. Mara nne.
Mara ngapi? Wewe bingwa.
Mara nne.
Wewe ni bingwa kweli?
Bwana, huu ubingwa huna pa kwenda.
Mjomba, nimekwambia hivi, pointi zangu wanazo wao. Sikize mimi.
Bwana, Tabora kaekewa 50 milioni akikunyoa Jumapili. Unaionaje game?
Tabora anamfunga Yanga sio Simba.
Kivipi?
Eh?
Kwa nini asikufunge?
Ngoja nikwambie, wewe umeona nani wa kumzuia Simba sasa hivi?
Tabora akasema nakuzuia.
Yule mtoto mdogo? Yule kamuweza huyu ndio, yani yule huyu Yanga ndio aongei pale. Ila yule Tabora nisipomfunga nikamateni mnioji.
Nyo.
Mimi nakwambia. Mimi hapa.
Mimi narudi Jumatatu hapa.
Yaani wewe njoo na polisi, kama sijamfunga mnikamate mnioji.
Wewe usijipe moyo.
Msijipe moyo Tabora na wewe kakufunga wewe sio mimi.
Unajipa moyo, unajipa moyo. Umejipa moyo.
Bana, kesho michezo ya ligi kuu inarudi.
Utakimbia kesho.
Mdhamini wetu NBC amefanya ligi yetu imezidi kuwa bora, na kadri siku zinavyokwenda ligi yetu inazidi kuwa bora. Wapi mdhamini anatakiwa aboreshe zaidi ili tuzidi kuwa bora?
Ya mzamini bana inatakiwa aongeze mpunga tu, maana cha muhimu ni mpunga. Mpunga ukiwa mzito, ligi itaendelea kuwa bora zaidi na zaidi.
Kila mtu atautaka.
Kila mmoja atautaka na kila mmoja atatamani kucheza football. Alafu kingine cha msingi yani nisema upande wa TFF tuboreshe viwanja viwe vingi. Uwezo ukaenda kumchukua mzungu, kwa sababu sisi tuna hela kuchukua hata mzungu tukamleta kutoka ligi ya Uingereza tukamleta hapa.
Wewe bwana, acha bwana.
Ndio. Ila sasa anakuja kucheza uwanja upi?
CCM Kirumba,
Bado ule haujakizi.
KMC, Mkapa, Mbeya,
Fresh fresh, hamna Mbeya uwanja.
Sokoine,
Hamna uwanja. Tuboreshe viwanja ambavyo vyenye hadhi vya kucheza mashindano makubwa. Light, tuseme kitu kimoja. Uenda kumchukua mzungu unapeleka uwanja Manungu kwenye matope kule mzee. Au
au wapi?
Mimi nakuuliza mjomba.
JKT.
Muulize.
Mbona akamleta mzungu ashinda kucheza mpira?
Mzungu sikaondoka anasema viwanja.
Mbona alishinda kucheza mpira?
Anasema viwanja.
Sio kweli mjomba. Wewe mwenyewe unajua. Hawa wajitetea mjomba. Unajua.
Kwenye lipi?
Kaletwa mzungu kashinda kucheza mpira.
Kashindwa kucheza mpira yule. Yule.
Hata mzungu wewe unampa mtu basi ndio kumaliza na unga mwenyewe. Hata fitness hana.
Mzungu wana.
Mzungu wote unamjua.
Muulize hivi. Mbona Dube anadondoka kwenye 18?
Na sio mzungu.
Alafu sio mzungu.
Muulize Dube mpaka sasa hivi na mzungu huyo nani anashinda magoli mengi?
Wanasema mzungu kwa kwanza alimaliza na goli 7.
Kacheza mechi ngapi?
Subiri mjomba. Mbona hivyo?
Mzungu kaondoka na goli moja.
Subiri nikwambie.
Dube ndio.
Amekaa muda gani?
Dube kacheza mechi ngapi?
Kakaa muda gani?
Kaenda kuombewa ndio kapata goli 3, mechi nyingine ndio akafunga 2.
Mjomba. Mjomba, huyu ni kama huyu ana matatizo.
Kwa nini?
Yaani kwa mfano unapewa gari la toi, unajifundisha kwani unajifundisha kubeba gari kwa kutumia toi la gari, utakuwa na matatizo au utakuwa
Kivipi? Yaani kwamba Tabora sio kipimo sahihi cha klabu bingwa?
Umeona? Tabora sio kipimo sahihi cha Simba.
Babu
Ni tofauti.
Kwa hiyo kipi kipimo sahihi kwa Simba?
Kipimo sahihi kwa Simba kwa upande wangu mimi.
Yanga peke yake kamchenyeta mara nne.
Daniel?
Yanga peke yake kamchenyeta mara nne.
Sasa kipimo hiki mnyama apewe kipimo gani?
Yaani ile kipimo chake da, sasa sijajua hata kipimo gani apewe maana.
Sikia mjomba, iko hivi, sawa? Ujue kuna kipindi inatakiwa tuzungumzie mpira. Unaelewa eh? Kwa alipotoka Simba mpaka sasa hivi alipokuwa, amegeni kwa kiasi. Amegeni kwa kiasi Yaani alipotoka mpaka sasa hivi alipofika, Simba amegeni kwa kiasi kikubwa.
Kikubwa.
Hata ukiangalia upande wa backline, wing, forward na wengineo, ni makosa madogo madogo ni ya urekebishaji. Lakini kiukweli wana
Kaka. Kwa Simba sasa hivi hamna makosa madogo madogo.
Madogo.
mjomba, juzi Chemaloni sikachamba.
Simba sasa hivi weka taratibu.
Si beki wako.
Kuchamba, ngoja nikwambie, kuchamba kwa mchezaji hapo huyu asichokijua, fundi akosei.
Mara ngapi kachamba kwenye game muhimu?
Ushaelewa?
Sio kweli.
Fundi nampa siri ya Chamaloni.
Cha Malone hakukosea.
Hivyo marehemu anapokufa, unaambia kabisa wewe unakufa wewe, unaweza kusema hivyo?
Huwezi.
Lazima utampa imani tu, unapona wewe, kesho unapona. Kesho unapona.
Kwa hiyo kwa maana hiyo huyu anawapa imani Simba.
Huyu
Anawapa imani Simba kwamba wazuri.
Nisikilize nikwambie.
yaani huyu sikiliza, yaani huyu unapompiga mtu mpige kisailensa, ukila na kipofu mshike mkono, ukila na kipofu mshike mkono.
Tuongelee mpira. Umesikia? Nisikilize. Tuongelee mpira.
Mtu kusikiliza, tunaongelea mpira.
Au si ndio? Hivyo unavyoona kwa Simba sasa hivi jinsi ilivyo. Nani ambaye anakosea? Huyo akwambia Chimaloni anakosea. Anayoyafanya yeye hayaoni. Kosa la siku, yani sasa furaha ya siku moja, au si ndio? Ilete matatizo ya miaka mingi. Kuwa na akili.
Bwana, mimi nataka niwaulize swali moja la mwisho kwa kila mtu. Yanga anabeba ubingwa bebi?
Yanga bingwa mjomba.
Simba anabeba ubingwa bebi?
Simba anabeba ubingwa huyo Yanga labda aibe.
Bwana, Simba anabeba?
Simba anabeba ubingwa.
Bwana. Bwana, mnyama anabeba ubingwa bebi?
Mnyama anabeba ubingwa. Alafu kingine cha mwisho, waliofungwa na Tabora Wanakutana kesho Dar es Salaam. Mimi sasa mwanaume sasa nimemfuata aliyewafunga kule, wote wamefungwa. Yanga kafunga na Tabora, KMC kapigwa na Tabora. Sasa mimi sasa nawafuata kule kule.
Bwana, mimi nitarudi wiki ijayo hapa kuja baada ya matokeo tuje kudiskasi.
Yaani wewe hata usiporudi ila habari unazo. Unajua kila mtu alichokiongea.
Au nirudi mwisho wa msimu.
Mjomba, nimekwambiaje?
Utachelewa.
Wewe hata kesho rudi mjomba.
Au acha namba ya simu, acha namba ya simu. Acha namba ya simu.
Nisikiza mimi mjomba. Hawa wajipa moyo mjomba. Lakini pointi zangu mimi wanazo.
Hapa
Nani anaongoza ligi?
bwana, umesikia swali hilo?
Kwani mara ngapi unaongoza pale tunachukua?
Wewe ukishapita umepita hiyo.
Basi basi tunamaliza. Tutakutana mwisho wa ligi.
Ubaya ubwela baba.
Na hapo
Tukutane mwisho wa msimu.
Ana kauli.
aha,
Ataongea nini?
Ubaya ubwela, kauli ana Yanga kauli
Ataongea nini?
bwana, mtazamaji
anaga.
Gusa achia tunabaki.
bwana, mambo ya gusa achia hapa amenifanya mpaka nimenyanyuka. Ngoja nikae kwanza. Bwana, hii ni Radio 7 mtazamaji. Mimi naitwa Pablo Mlatini, niko mitaa fulani vya Tegeta Nyuki hapa. Tumepiga story na washikaji, tumepiga zogo hapa na pale. Tumezogoa vikubwa sana kuelekea michezo ya kesho na tumepata maoni mawili matatu kuelekea kwenye michezo ya kesho. Kikubwa nitakuwa kutufanya ni kwamba endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram tunasomeka kama Radio 7 TZ na Facebook, Twitter pamoja na YouTube tunasomeka kama Radio 7 TZ. Nenda YouTube, subscribe, channel notification, enjoy madini. Kama hivi sisi tuko mtaa baada ya mtaa, day after day tunapita kila kona kupiga story na washikaji na kupata maoni mbalimbali. Ciao until next time.